Leo kuwa na maneno mengi na hadithi ndefu kutokana na upendo na ukarimu wa Wanaarusha. Na hapa niko napewa taarifa kule nje bado watu wapo. Hata kama nasema hapa Mongella naona leo katufanyia jambo ambalo mgeni unashindwa ubaki ndani au utoke nje. Nafikiri kaka yangu Mongella na mwenyekiti wangu wa mkoa watakuwa wanateta, watanipa mwongozo. Na uzuri sisi tunapokea maelekezo ya chama. Lakini la pili, nilikuwa natamani sana nikiwa naongea nazitazama sura za viongozi wangu wa dini na kiongozi wangu Mlengwa nani hapa aliyenipa jina zuri kabisa pale Makuyuni, ili yale ninayoyasema waone kama yanatoka rohoni au ni porojo. Alafu siku moja wakiwa kwenye maombi mbele za Mungu watajua namna ya kuniweka madhabahuni pa Baba. Leo lakini kwetu ni upendo tu na neema zake kutuketisha mahala hapa. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mara mbili ndani ya kipindi chake. Moja, kuwa msemaji wa chama, lakini la pili kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkoa uliobeba uchumi mkubwa wa taifa letu, lakini mkoa wenye watu weledi na wajanja katika taifa letu. Najiona mwenye baraka kubwa zaidi kupata nafasi ya kuingia kwenye mkoa ambao anatoka kaka yangu, tena mkoa niliooa. Kwa niko ukweni, lakini kwenye mamlaka ya kiongozi kaka yangu ndio anapotoka. Kuna nadhani nitajitahidi kuwa makini zaidi kwa kuwa wakwe pia nao. Ningetamani kusema mambo mengi, lakini ukweli mimi ni mgeni. Na mgeni anapoingia kuwa na mambo mengi sana pia na penyewe haipendezi. Kwa sababu nahitaji sana ushirikiano wenu, mnionyeshe. Nilikuja nikapata mke, lakini sikuja kuwa mtumishi. Sasa hivi nakuja nikiwa mtumishi wenu. Maana nahitaji kufahamu mna. Hiyo ndio kitu pekee ambacho wanamshukuru Mungu. Yaani mimi naweza kujifunza nikawa kiongozi wa aina yoyote. Ukitaka kiongozi anayekaa na Baba Kardinali Pengo tukasoma sala, nitakuwa. Ukitaka kiongozi anayekaa na general kama hapo tukaenda kwa kwata, nitakuwa. Ukitaka ni kokote kule ukotaka mimi naweza kuwa. Kwa hiyo nitabadilika kutokana na mahitaji yenu na spidi mtakayokuwa nayo. Kwa mahitaji yenu yakiwa ni makubwa, kwa sababu nisiende peke yangu. Arusha ibadilike, iwe ni mji wenye amani na utulivu, ambapo hata mwananchi anaweza akasahau simu yake mahala akaitiwa, itakuwa. Mkitaka Arusha wewe ni mji wa kibiashara, watu hawaendi kufunga maduka saa 11 jioni, wanakesha, wanaweza kufanya biashara kama wanavyofanya Kariakoo au sehemu zingine za Dubai, itakuwa. Mkitaka barabara zipitike kwa lami, itakuwa. Chochote mtakachokitaka kitakuwa. Kwa sababu kubwa mbili. Moja, tunaye Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye amesema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Lakini la pili, tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda sana Arusha, mpaka akamtoa mwanaye kwenye wenezi akaamua kumleta kuwa mkuu wa mkoa. Huo ni upendo wa namna gani jamani? Arusha oye! Samia oye! Maana yake ameitazama Arusha mpaka akasema na mambo nataka yafanyike pale. Na hakika hata kwa historia Arusha ni mkoa aliotembelea mara nyingi kuliko mkoa wote. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tarehe 12 ya mwezi huu atakuwepo Arusha, kudhihirisha kwamba analo jambo angetamani Arusha itokee. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili, maana yake hatuna sababu ya kusita kwa Mungu aliyetupa nafasi ya kuomba tutakalo, lakini akijua pia manufaa haya hayataishia Arusha tu, atabeba na nchi yetu kwa ujumla. Kakaangu Mongella wakati kule ndani amenipa mambo mazuri sana. Na mimi nimemuomba ya kwamba huko anakokwenda asisahau Arusha. Amepata nafasi kubwa